We, mbona hukuja Raw and Uncut for? Ni nini mbaya na wewe? That was the biggest stand-up show last year. Rapture the Scientist alikuwa amehost the best stand-up show 2024. Ilikuwa Nairobi Cinema.
Yes, sir.
Video zitaanza kutokea coming soon. Ukisikia Rapture anafanya comedy show, this is true stand-up comedy. You better be there. There are so many funny bits in the show. There are so many acts that you will enjoy. So don't do that. Don't miss another one.
Yeah.
But now we are here, Chizzi Podcast with Rapture and K, and love is in the air, Rapture.
Love is in the air, bro. Love is my thing. Ni vile tu yani sijapata my love.
Yeah.
Eh?
Yeah?
Unajua wanasemanga wale watu wanapenda love ndio wapatangi love. So sisi ndio eh?
You're married. Married to comedy. Married to comedy.
I'm married to comedy. Nimekuwa nikijaribu hapa juu chini, unajua dating, but nimeona bro. Dating siku hizi nataka a lot of finances.
Wacha hizo umekuwa kali, unaitwa nani?
Bro, dating is more expensive than marrying, bro.
That's true.
Eh? Yeah, because nilitry kupip. Unajua kuna dem aliniambia kama namba ya coffee Java, so mimi ni mtu wa mtaa, so nikaenda Java first of all alone. Ndio nione kama wawili ndaweza.
Na ile calculator.
I know ushaifanya hivi before. Ushaifanya research ya restaurant.
Of course, of course.
Ah, oh, wanaume wengi inalingananga ile bracket huko.
Hey.
Kama uko bracket ya broke, hiyo ni kitu lazima ufanye.
Unaangalianga menu hapa hii side iko na numbers.
Hii side ingine, and then ukienda una make sure umeenda kwa the same place, and then unaambia waiter, hey, you know, just yeah. Wanakukumbuka. Wanakukumbuka, I was here researching, nilikuwa hapa ku research. So usijifanye ati hujui ni nini tunaongelea.
So tucheze chini. Tuko na wewe sahi.
Nakwambia the special.
Manze.
Unawambia the special, bro. Umenisahau ama nini?
Tulisema ichezee 900.
Ichezee.
Usilete ile menu ingine.
Yeah. I remember hata kuna sketch tulifanya kama hiyo. When I was doing sketch comedy. Ile tunaambia waiter, ukiniona nimeingia na dem hapa, leta hii menu yenye imefika 200, sawa?
Ile
Unajua mko na menu ingine, just say you don't have anything else. Dem anajaribu, oh, you mean you don't have? Oh, waiter ako, mwambie, I hate this hotel, baby. Kumbe wewe unajua nini ina happen.
Unajua vile mmecheza na waiter wako.
Hey, Buddha Jew, these girls, they go crazy with the menu.
But lucky enough, the guys who we are talking about don't have that problem.
Yeah.
So tumeona love couple hapa, well, ni rumors lakini imekuwa, si tunajua bana. Larry Madowo, Larry Madowo, Larry Madowo is my friend.
Larry manze, by the way, first of all, shout out kwa Larry Madowo because ikikuja story ya protest, abductions, yeye ndio naweza sema the most vocal international Kenyan journalist.
Big shout out. The most vocal, yes.
Yeah.
And I think we are also expecting him to talk to the people who have been abducted.
Yeah.
Atupatie the real stories behind the abductions from those victims.
Yes. Huyo tu ndio msee mwenye tutaamini, na ndio msee tunaamini ya kwamba ama vijana wanafaa kuongea naye because their stories will be international now.
Yeah. Yeah. So anyway, yeah, inaonekana him and Edith Kimani, who's also an international reporter with Kenyan roots, have been together for a while. Sasa hii it's like they're taking it serious kwa sababu ameanza kuweka pictures, alimpeleka ushago Siaya.
Aha.
Ameweka picha kadhaa hapo na aka karembo Edith Kimani. Edith is in what, Germany?
Germany, Deutsche Welle.
Na Larry ako CNN.
Hapo. Mmoja ako in America, mmoja ako in Germany. Hiyo ni Kenyan couple bwana.
Kenyan couple imeweza.
Bwana ile bibi anakupigia, hey, bibi yako Germany. Unajua Larry, he is a lakeside guy.
Yeah.
Unajua lakeside guys, they love this, unajua kuwa juu.
Lakeside. Yes.
Bwana mimi my wife is in Germany, is working in I'm living in an apartment.
CV.
Yeah.
CV.
My wife is working in Germany.
Yeah.
I am working in New York.
Yes.
Yeah.
Imeweza mbaya sana.
We just meet over the weekend. We have a fun. Well, you know what I'm talking about, Kay.
I know, man.
You know.
Na hiyo couple mazee imemeet, imepiga tick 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 kabisa.
Tick, tick, tick zote.
So it's nice. I know Larry alianza mbali mazee. Tulikuwa tunaenda kwake South Sea. We were in the same we had like a group called Sherehe Sherehe R Us. Funny enough, it was like a church guys.
So ilikuwa clubbing.
Na haikuwa clubbing, that's fun. Tulikuwa tu tunaenda kwake, tunakula,
Mlikuwa mnaona Kaidi Taku?
tunasikiza mangoma. Ati Edith hakuwa ameingia kwa mix hiyo time.
Kaidi Taku kwa hiyo time. Ah, manze Edith. Ah.
So hiyo ni kitambo, unajua. So ndio sasa akuje kuingia KTN. I think alifanya cameraman kidogo.
Yeah, KTN. KTN. Ah, zi. Edith alikuwa my crush. Naweza kupatia story ya dem from beginning to end. But yeah, Larry, pole manzee sana because nimekuwa nikiobserve.
Eish.
Time alikuwa kitu kama 21 hapo. Alianza na kipindi inaitwa The Presenter. I remember because walikuwa wanaitwa, wanakam, they wanted to be presenting news anchors.
Represent news.
So nilimuona tu hivi, unajua ilikuwa love at first sight. I'm not going to lie to you. Nilikaona hivi nikasema, "Oh my God, she's a Mrema baby."
And
Na unajua sikuwa nimeoa. In fact nilianza kumfollow on social media akiwa na like 1000 followers.
umechangamka. Hey.
I've been that.
Umekuwa hapo since back in the day.
Yeah, since bani katoto karembo mbaya.
I think
Larry manze, ukiwachilia huko, it's over.
uko kwa lineup.
It's over, Buddha.
Ako na hiyo inaitangwa, I call it, inaitangwa girl next door vibe.
Yeah.
Girl next door. I mean, she's not at too much on the makeup.
Yeah.
She's pretty. She doesn't like age badly. She seems quite behaved. I don't mind the couple. Larry's a smart man with a good job. Come on, why not?
Yeah, why not? Unajua, wacha bibi akuwe huko Germany. Unajua hii buda, hizo ndio relationship zile si utamani.
Eh? Watu wanataka bana, ingia ndege ukaona bibi yako huko Germany.
Hey, hey. Zile unamwambia, "Babe, what are you talking about? I have to work."
Yeah.
Unachukua ndege
Unaenda America, unatoka Europe unaenda America.
unaenda America. Eh.
We sikia hii maneno, just think about that for 2 seconds, eh? Pause this podcast. Unatoka Europe, unaingia, "Shh, babe, I have to go to work." Unatoka Europe, shh, mpaka America.
Eh.
Hey, that's a good life.
And then sometimes bibi anatoka Germany to America.
Surprise.
Surprise! Eh.
Mnaanza kuulizana, where are we spending Christmas?
Ah, Larry hata ile time atataka kuwa to run for any position huko kwao, atakuwa way above hao wengine.
Anambia mazee anavutia.
Because itakuwa siasa, unajua politics za huko ni local.
Yeah.
Itakuwa unajua mtu ambaye anaishi na bibi kwa nyumba huwezi kucompare mtu kama mimi na ule anaishi na bibi. Mimi bibi yangu anaishi yako wapi? Yako jamani. Saa zingine nasikiaga tu mlango ten ten, kengele imelia, bibi amekuja na bag kutoka Germany. Namwambia bibi, as in that's a big thing, unajua.
It's a big thing, brother. Hey, breaking in right now. This is CNN Live. Former reporter Larry Madowo is running for governor of Siaya County. Wazee wako kwa ground, maze, former workmates wamevaa suti.
Former workmates and then the guys there love him, unajua. So niliona ikiwa fit sana, niliona amesema Momorema na Lake.
Alisema when you take the daughter of the mountain to the lake. Tunajaribu kumaliza ukabila.
Tumalize ukabila kabisa. Aka ni kale tumekupea karembo zaidi. Unajua ukichukua from the mountain, unachukua kale karembo zaidi.
Mazee, the best flower.
Kale hata wazee saa ya dowry negotiations.
Wanamficha.
Wataanza, unajua ungepata mwingine. Sababu sasa huyu kwa tunataka abaki pande ile. Tafuta mwingine huyu Edith.
Kwanza ukianza Larry, when you start doing dowry negotiations, I talk to us.
Mi nakwambia ukweli, kama utataka kuenda, sijui kama ni wa Murang'a ama ni wa Kiambu ama ni wa Nyeri, but tafuta msapere mwenye ata negotiate.
Akaa Murang'a on your behalf.
Usijaribu kuenda because wanaambiananga huyu ni mtu amefanya kazi ng'ambo wa miaka 10. Huyu si mtu wa kusema ati pombe ni 100,000. Unajua pombe is ile welcome.
Yes.
Pombe ni ile ya kukaribisha.
Atukaribishe.
Ile unaulizanga wazee, mbona sauti yenu inagwara kidogo? Hamjakunywa kitu? So you and then they don't ask you.
You give something. Yeah, you have to offer.
Wewe ndio that is Mrema way.
Hizi ni tips for Larry.
Usipotoa unaonanga wametoka nje. Hii ni ng'ombe ya wapi?
Wait.
Hii ni ng'ombe ya wapi? Mtoto wetu ni wapi anapelekwa?
Asiende kuongea hiyo kizungu ya CNN huko, uende uongee Kiswahili. Hata watoto wao sijui, they'll be beautiful.
Hey.
No, they are good looking people.
Yeah, na watu watakuwa na criss cross, continent, unajua Larry ni mtu anapenda kutravel.
Maze. Yeah.
Wife ni mtu anapenda kutravel. So hatuna speculate, hawajasema wana date, but tuna speculate because yeah.
It's nice. We are speculating.
Msianze kusema, oh, nyinyi unajua kuna watu, oh, nyinyi mjui mambo.
Eh?
Hatujui mambo, lakini tunasema it is a good couple.
Did you see? Si tunadhani. Yeah.
Ni ka couple kapoa sana. Edith ni kadem kametulia. Unajua kuna mademu wanakuanga na dobo bwana KO, unajua bwana. Na wako Ako na do na ako na fame na ako working out of the country, unajua.
Ay. But hey, inasumbua sana, inasumbua. And
Kuna wale hatungekuwa tunakaa na amani.
I can't think of anyone right now, but mi najuanga when you think about hata Edith, in my mind I don't even think about her money.
Yeah. Mm. Yes.
I know she has it, but I don't think about it.
Yeah. Yeah.
Same with Larry, I think.
Mm. So
Tuone all the best kama ni kitu ya ukweli, we want to see the wedding nini and the stories, whatever.
yeah.
I wish them all the best.
All the best. All the best.